Kuna uwezekano kwamba Elizabeth Michael ama Lulu na WemaSepetu wakaingia katika hatua ya kutokuelewana. Sasa hii inakuja baada ya Lulu kumunfollow Wema kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu mara ya kwanza kila mtu alikuwa anamfollow mwenzake, yani ulikuwa ukienda kwenye akaunti ya Wema utakuta kwamba anamfollow Lulu na Lulu pia alikuwa anamfollow Wema hivyo hivyo, au sio? Sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya WemaSepetu utakutana na follow watu 507, na katika hawa watu 507 bado Elizabeth Michael yupo kwenye hii listi, kwa maana kwamba bado Wema anamfollow Lulu. Lakini ukienda kwenye akaunti ya Lulu Michael, I mean Elizabeth Michael, utakuta na wafollow watu 287, na kati ya hawa WemaSepetu hayupo, yani kaondolewa kwenye listi, au sio? So hii imekuja baada ya yale ambayo of course yametokea kupitia show ya WemaSepetu, Cook with WemaSepetu, ambapo Wema alikuwa unafahamu yeye ndo mwenye show. So kuna baadhi ya vitu ambavyo amemuuliza Mama Kanumba, na of course ilikuwa ni kuhusiana na kifo cha mwanae. Vitu hivi nadhani pengine vimeweza kumkwaza Lulu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumeona hata reaction yake baada ya mashabiki kuanza kumuuliza kwenye post zake, the way ambavyo amekuwa na react inaonyesha kwamba hajapenda na pengine vimemuumiza ama vimemkwaza sana, au sio? So imefika kwenye point ya kuona kwamba pengine anaona Wema naye sio mshikaji, that's why ameamua kumunfollow kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii waga inaanza hivi hivi kuashiria kwamba mimi sina tena, yani mimi na wewe kama hazihivi hivi hatuelewani. Mara nyingi especially kwa mastaa tumeshuhudia wakifanyana vitu kama hivi. Mtu anaamua tu bora nisikufuatilie ama tusionane tu, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. So hata huku social media ni kama tupeane distance hivi ama tusifuatiliane sana. So ndio kitu ambacho pengine Lulu ameamua kukichagua ama kukifanya baada ya haya ambayo yameendelea huko mtandaoni. Ni mengi sana yanazungumzwa, ukizingatia kwamba mtandao umekuwa ni uwanja mpana sana sasa hivi. Ukitembelea utakuta hizo video clips ambazo zinasambaa za show hii ya WemaSepetu, the way ambavyo Wema na Mama Kanumba wanazungumza kuhusiana na ile story ya kifo cha Kanumba, unaona kabisa imekuwa ni story kubwa, na ndio maana hata Lulu naweza kusema amekasirika pengine kutokana na hili.
Yeah, unasema pengine, na tunaweza kusema kwa nini Lulu amekasirika au hajapenda kile ambacho kimeendelea kwenye mazungumzo ya Mama Kanumba na WemaSepetu. Ukiangalia Lulu ameenda amemunfollow Wema. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu kubwa ambayo watu wengi wanaweza kufikiria kabisa kwa upande wa Lulu hajapenda, na pengine labda amejiuliza kwamba kulikuwa na haja gani labda Wema kumuuliza vile Mama Kanumba. Kwa hiyo ni wazi kabisa Lulu ni kitu ambacho kimemuumiza, japokuwa Wema yeye hajafanya hivyo. Umeona hajamunfollow Lulu, bado anamfollow, lakini kwa Lulu naona kabisa ni wazi moyo wake tayari umejaa, wanasema ghadhabu. Umeona, hiyo ni ishara kwamba kabisa kwa upande wake imemkata, na pengine labda mbeleni inaweza akaisha, kwa sababu tayari ukiangalia mazingira siamini kama walikuwa na ukaribu wa kuzungumza au ule ushikaji, naona kabisa sasa hivi utapotea mbali mbali, kila mtu atakuwa na mambo yake, na labda inaweza katokea mbeleni yakaja yakaisha, lakini kutokuelewana au beef kati ya mtu na mtu zinaanzaga hivi hivi, na katikati ya Lulu na Wema nafikiri mambo sasa hivi hayako salama kabisa, sio shwari.
Na unajua ninachokiona hapa, pengine WemaSepetu hakutegemea hiki ambacho kinatokea sasa hivi, kwa sababu alijisahau akavaa viatu vya kama mtangazaji ama host wa show, akasahau kwamba kuna ushikaji ambao upo kati yake na Lulu. Unajua kuna ile namna ambayo ipo mahusiano yake na Lulu. Lulu nafahamu alishawahi kwenda pia kwenye hii show ya WemaSepetu. Kwa hiyo ni mtu wake wa karibu sana, naweza kusema. Yaani wana huo urafiki ambao kikawaida ingekuwa ngumu sana kwa rafiki kuzungumza vile ambavyo Wema amevizungumza na Mama Kanumba. Kwa mwingine of course anaweza kutafsiri kama vipi, mbona unaanza kurudisha mambo ambayo yamepita, alafu inaonekana kama ni mambo ambayo pengine una enjoy hivi kuyazungumza, au sio? So naweza kusema ndo kitu ambacho pengine kimemkasirisha Lulu, au vipi? Anyway, tunasema tu, lakini wao wenyewe nadhani watakuwa na mengi ya kuzungumza kama wataona kuna ulazima hivyo, especially WemaSepetu kama ataona kuna haja ya kuja ku clarify ama ku clear hii kitu kwenye mitandao kama ambavyo inaendelea, basi anaweza akaandika chochote kitu, either kueleza kwamba hakuwa na nia mbaya, ilikuwa ni sehemu tu ya show na vitu vingine kama hivyo, au sio? Tuambie una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.